Nitaomba msomi mmoja, bitakuwa compliqué leo. Msomi mmoja mwenye iko na Biblia yenye haina couverture, haina jalada, atusomee jalada ya Biblia, atuambie banaandika ako nini. Njo shairi tutasoma leo hii. Aha. Kama uko na Biblia usifungule. Verse ya leo ni hapa. Njoo kwa usome. Banaandika kwa ae. Mupatie mwenye iko na Biblia microphone asome. Asante. Mkiswahili Biblia takatifu. Mungu abariki usomi wa neno lake. Amen. Tuikale. Mnakumbuka vendredi niwaambia ndafundisha juu ya Biblia leo. Maana verse ya leo ni jalada, couverture ya Biblia. Ndasema juu ya roho sita za Biblia. Roho sita. Biblia ni roho moja ndio inaiongoza, lakini natafuta zungumzia maana aina sita za ufunuo wa Biblia. Ni za mingi sana zenye Biblia inatufundisha. Nataka nizungumzie vitu sita ambavyo Biblia inatufundisha. Unataka ujue vitu sita Biblia inatufundisha? Biblia kwa Kiyunani inaitiwa Biblios au Biblia, na maana yake vitabu vingi. Sema Biblia, maana yake vitabu mingi. Sema tu vile. Leo on dirait tuko ku theologie. Inamaanisha nini? Inamaanisha Biblia haitumike yopeke. Ni moja, lakini ndani yake muna vitabu mingi au vitabu mbalimbali. Na ndio roho ya kwanza ya Biblia. Kila anayeamini Biblia kama ni neno la Mungu atakubaliana na mie kama Biblia haikuvuviwa na mwanadamu ili iandikwe, lakini ilivuviwa na Mungu peke yake. Timotheo anaizungumzia. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia andiko lote limevuviwa na Mungu na linafaa kwa ajili ya kuleta ujuzi, kwa ajili ya kuonya, kwa ajili ya kuongoza katika haki. Tofauti ya Biblia na vitabu vya wanadamu ni kwamba waliovuvia vitabu vya dunia ni watu, na watu wana mipaka. Lakini aliyevuvia Biblia ni Mungu, na Mungu hana mipaka. Ukitaka ufike mbali, usijiinspire kwa mwanadamu kwanza, lakini jiinspire kwa Mungu mwenye alikuumba. Kama Mungu anakuvuvia, basi utakuwa na wewe uvuvio kwa watu wengine. Hautakuwa na mipaka kama Mungu njo mwenye anakuvuvia. Vitabu ya wanadamu inaweza sema juu ya jana na leo kwa uhakika, lakini haina uhakika juu ya kesho. Sababu gani? Sababu mwanadamu anajua yaliyopita na yaliyo sasa, lakini mwanadamu hana ujuzi kwa yale yatakayokuja. Tofauti na Biblia, aliyeivuvia ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana Biblia ina mambo ya jana, ya sasa na yatakayokuja. Kama wanadamu watajua jana yako na leo, Mungu hatabafunulia kesho yako.
Banaweza bakia biko na cheka jana yako. Jana alikuwa kahaba, jana alikuwa maskini, jana alikuwa kilema, leo maisha namkatalia, leo ni mpangai. Habajue kama banaishia kujana na leo, lakini Mungu yeye kesho yake anaweza ifanya ikosoe vya jana na vya leo. Salimia jirani umwambie achana na bakufuatana na vya jana yako. Banana na Mungu mwenye anajua kesho yako. Najua kesho yetu haiko ya aibu, kesho yetu ni ya heshima, kesho yetu ni ya heri, kesho yetu ni ya ushuhuda. Hata saa hii niko mpangai, kesho sitapanga juu niko na Mungu, kesho ndakuwa na mie mwenyeji wa nyumba. Usichekake mutu juu ya vyenye uko navyo yeye hana. Unadharau mutu ase hana hiki mie niko nakyo. Ukicheka mutu juu na muzidia vitu, utaogopa kesho na utamsikia haya. Juu kesho atapata vya kuzidia vyenye uko navyo. Hapana jivunia nguo yenye uko nayo seni ya bei kuzidia mwenye hana nguo ya bei. Leo njoo na mzidia ya bei, kesho naye anaweza kuwa na ya bei kuzidia yenye uko nayo leo. Tusijivunie vya saa hii juu tuzarau wengine, hapana. Tuheshimie mtu hata kama maisha inaonekana na mshinda, sababu kesho Mungu anaijua. Kesho ni fumbo. Kesho inaweza shangaza. Mwandishi wa Mezala anasema, aseme usicheze na siku jua ujue siku inaweza jazala nini. Kenye siku inaweza tosha Mungu ndio anakijua. Kwa hiyo usizarau watu jua yeye umefika, yeye hayafika. Kesho anaweza vuka kwenye huko. Muniambie amena niongee. Mtoto gani mwanazaliwaka na ni mrefu kwa babake? Mwishona mtoto anazaliwa na ni mrefu kwa babake. Baba akisema petit uko mfupi kumie. Chunga mupatie miaka. Atakomala na nakuzidia urefu. Maana usijivuni yake tae juu bengine bangali chini. Nabo batapandaka na wenda banaweza kukuvuka. Cheza na Zakayo juu angali chini, sasa panda kumkuya atakuona chini. Sijue kama tuko pamoja. Unaweza zarau mtu juu uko unamupatia kazi leo na unamwambia maneno ya uzito yenye nabakia muroho, kumbe kesho yeye ndio atakutumikisha. Bibi ya Potifara angejua kama Yusufu atakuwa waziri mkubwa kesho, hangemsemea kabongo. Usizarau mtu juu ana kitu sahi. Jifunze kuheshimia kila mtu. Kama hautanipatia kubi yako niheshimie basi. Usiniambie mubaya juu kesho sinisikie haya. Ambia jirani ishi na mie bien, kesho sinisikie haya. A partir ya asubuhi ya leo, Mungu abadilishe maisha yako na kuheshimishe mbele ya wale walifikiri wana vitu kukuzidi. Sasa roho ya kwanza Biblia inatuonesha ni Biblia moya, lakini ndani yake mko vitabu mingi. Ni umoja katika uwingi. Mungu hakutuita juu tugabulane. Mungu alituita tuishi umoja hata kama tuko ba mingi. Mtanielewa bien. Ni Biblia ngapi? Lakini ndani yake mko kitabu moya. Ni Biblia moya yenye inabeba vitabu ya mingi. Hakuna siku utasikia vitabu inasema mimi nachoka kubakia mwi Biblia. Kitabu ya Biblia najua kama niko hapa ni juu mwenzangu naye iko hapa. Maana Biblia nataka tufundisha nguvu ya mtu ni mwenye iko karibu yake. Ukitaka ukuwe mdhaifu, jitenge na mwenye Mungu alikuletea. Kama Mungu amekuleta mwi kanisa, hapana toka. Bakia hapa na usikuwe jaribu kwa mwingine. Elewa tu kama yeye na mie tuko wengi, lakini tuko katika umoja. Ambia jirani, mimi na wewe ndio tunafanya uwingi. Ukienda we peke unakuwa mdogo. Mnajua ile mwanatembea yeye peke anakuwa mdhaifu, lakini anayetembea na wengine huwa na nguvu. Hata kama uko mdhaifu kujiunga na wengine, udhaifu inapotea, nguvu ndio zinaanza onekana. Maskini mkubwa haiko mwenye hana pesa, lakini maskini mkubwa ni mwenye anaishi yeye peke.
Na Mungu alijua ile Mungu haishi peke yake mbinguni. Amezungukwa na malaika. Anajua ni mkubwa lakini inabidi aishi na wanaomzunguka. Sasa ukitaka ukufe mbio, ishi mudunia ya wewe peke. Mungu hayaumba dunia juu mtu aishi yeye peke. Alisema zaeni, jazeni. Alisema mutengane, mujaze dunia, manake sitaki mubakie wawili. Mimi nataka mukue ba mingi sana. Malheureusement ba mingi banatumika mkanisa juu bagabule kanisa. Ukitaka gabula kanisa, Mungu atakupasula. Niseme Kiswahili ya sekretari iko nasema Mungu atakukarabati. Ukitaka cheza na narudilia, usikuwe mkanisa juu ya kutenganisha watu. Kama uliona budhaifu kwa mtu, haina maana uambie mwingine fulana na kuwaka hivi na hivi. Ya maana ni kuendea mwenye udhaifu, umwambie acha hii tabia haiko ya bien. Mkanisa mko ba expert anaweza kia kuambia fulana aliniambia juu yako hivi na hivi na hivi na hivi. Siku mtu anakia kuambia vile nisemaka zamani, siku mtu anakia kuambia fulana aliniambia juu yako hivi na hivi na hivi na hivi, muulize saba alikuwa anakuambia na wewe ulisema nini? Banakia kuambia bie balikusema, lakini habakuambiake byenye balisema saba alikuwa anakusema. Oh, uko na kichwa ya kabambi, na wewe ulisema saba alikuambia vile. Ase hapana, nisema tu hakuena ya kabambi, lakini ya kabambi kidogo. Sina wewe umebisema deja. Tuko pamoja. Roho ya pili ya Biblia haraka ni kwamba kila kitabu ya Biblia iko na nafasi yake mu Biblia. Inda itafsiria mzuri. Fasi ya mwanzo haiko njo fasi ya ufunuo. Ufunuo iko kumwisho, mwanzo iko kumwanzo. Hakuna siku ufunuo atasemaka mimi nachoka kukua kitabu ya mwisho, munitie hasa kumwanzo, au mwanzo aseme mimi nachoka kukua kumwanzo, munitie kumwisho. Maana yake nini? Kila mwanatumia Biblia anapaswa jua fasi yake. Unapaswa jua mipaka yako. Unaweza fanya nini na haupaswi fanya nini. Hapana tamani fasi ya watu na uache yako vide. Tumika yako njoo ikuheshimishe, hapana paramia kwa mwingine. Sijui kama mimi naeleweka. Oh, ule anaimbaka ifoni muelimine nikamate fasi yake. Ile ni roho ya shetani. Tumika vyenye Mungu alitia mwe, bakia kumipaka yako. Habakuki anasema nitasimama kwa zamu. Alisema atasimama kwa zamu ya mwingine. Kama wewe uko mwimbaji, vumia muimbaji, achia muhubiri muhubiri, wewe bakia na muimbaji. Kama uko protokole, fanya kazi yako mzuri, tusiingiliane mu makazi. Baraka hazitembee na beba naingia mu kazi za wengine. Baraka zinatembea na mwenye anasimama mu vyenye Mungu alimuita kufanya. Eske tuko pamoja? Kama uko mweusi kitaji fa mwekunda, pole pole. Juu mwili inakuwaka saa inchi. Mzee wangu ndio alisema vile, mwili inakuwa saa inchi. Inchi yoyote ya kukosake ba opposant. Hata upakale mafuta kuharibisha kuko tu maparti kumwili zitajiopose. Sijui kama tunapatana. Kuko tu maparti kumwili zitajiopose. Sita kusema wewe ngwani jiseme. Sa nimefanya mariage. Unaona banamuke sasa banatafuta mariage, banatafuta katemwa hivi quand même juu muvoile basi nani. Asa akakia na mafuta haikukuwa ya hydroquinone. Mwenzangu. Mie sijue mwili yangu inakuwaje. Nilikuwa sihangaikie mafuta, mnaweza pakala hata ima nani za 1000 francs. Familia merci ile inakuwa ya aloe. Ile banatia yako papa mama na batoto. Ile pomade hiyo banatia mkichwa, mimi njo nilikuwa napakalana tena nyoroka bien. Mesa mwenzangu alikuya, si ajitia kuyo ya kusema tuisha kuwa mwili mmoja, make tunaweza kuwa napakala mafuta moya. Oh! Sikufaa des semaines. Vidole kaivya. Mwenye mafuta, mafuta haimuivishaki.
Memie naanza ni babula. Mpaka nikaanza kuwa sa vile sijui nisema mzungu mwanachuya. Huku kote kukakuwa mweupe, sasa kuna kuwa mweupe hapa. Ya. Mi peke nikasema ce n'est pas possible. Nilirudilia bora yangu wa zamani na habaniambie. Mpaka mwenzangu yeye peke anaanza niambia vraiment rudilia mafuta yako. Hii haikuitiki. Ambia jirani bakia original. Usijibadilishe, bakia jinsi uko, bakia mu mipaka yako. Furahia jinsi Mungu alikuumba. Furahia jinsi Mungu alikuumba. Hakutakuwaka mwingine wa sawa wewe. Saa yenye uko atajiharibisha kuko mwanaomba Mungu nikutanishe na ule. Ukijibadilisha sasa. Leo badada wanaanza vala mabitu moya huko. Binakupatia tai yenye hauna. Kaka sana ona napenda tai. Sa unatosha ile boro, si atakuacha. Bakia gisi huko, bakia naturel. Na kukuwa naturel ni ya maana juu mtu atakufurahia gisi huko pale ya kudanganyiwa. Tuko pamoja, ambia jirani bakia naturel. Uko wa mfupi unataji fa wa mrefu. Utafanya heju uko wa mrefu. Utava hata uvale viato ya Yesu tabitoshi, unarudia wa mfupi tu. Usijitie kubyenye hautaweza, chunga mipaka yako. Usiende kwenye haustahili kuwa, kuwa kwenye unastahili kuwa. Kanisa tuko pamoja. Mwanzo hata sema mimi napenda nikuwe ufunuo. Na ufunuo hata sema mimi napenda nikuwe Waamuzi. Waamuzi ni Waamuzi, Samueli wa kwanza ni wa kwanza, Samueli wa pili ni wa pili. Kila mtu anabakia fasi yake. Mukanisa usiparamie vyenye haviko vyako, utabeba mzigo. Kama ulikuwa haujue, usionake mzee anasimama hapa utamanie kukuwa yeye. Ukipenda ukuwe yeye, vumilia na vita yake. Ulikuwa haujue unifesa fulani, unajua vita yake. Unajua vile anapitiaka. Haki. Mungu angetupatia bahati ya kufungula roho tuone mzigo yenye kila mtu anakuwaka nayo na ujue magumu ya kila mtu anapitiaka. Ungeambia Mungu ndatosheka na magumu yangu. Juu takiashtukia mwenye unawaziaka ni wa mzuri, iko na magumu mwenye na kupitia kiasi. Unajua kama kuko magumu yenye kibebe inaweza kuua. Wani wapatie mfano. Yesu anafika Dekapoli. Anakutana na mwenda bazimu. Ule mwenda bazimu muyeye alikuwaka na pepo legio, maana 6000 démons. Démons 6000, pepo 6000. Lakini hazikumuuaka. Munisikie bien. Hazikumuuaka. Sasa Yesu anafika akakutana nguruwe 2000. Akazisukumia zile mapepo. Maana kila nguruwe libeba pepo ngapi ngapi? Mtu mmoja alikuwa na demo 6000 hazikumuua. Lakini nguruwe nabeba demo tu tatu mu 6000. Zile demo tatu nguruwe kazishindwa, nguruwe kenda jitupa mumai. Maana ukibeba mzigo ya mwingine inaweza kulemelea na unajitupa unajiua. Njoo maana bakia na yako, yako ikutoshelea, uambie Mungu nisaidie. Yesu njoo alisema njoni kwangu nyote mnaolemewa, nitawapumzisha na mizigo yenu. Hapana enda kubia mtu. Tuko pamoja. Roho ya tatu Biblia inatufundisha haraka ni hii, munisikie bien. Mwisho ya kitabu fulani njo mwanzo ya kitabu ingine. Hadithi.
Ya mwisho ya Mwanzo, Kutoka hakuya ipinga, Kutoka anakuya endelesha ile hadisi. Ndawapatia preuve. Mwanzo inamalizika na Yakobo ameshuka Misri, amekufa. Yusufu anaenda muzika Kanana, Yusufu anarudia Misri. Kisha Yusufu mbele ya kufa anawaambia, mie ndakufa. Nikisha kufa Mungu hatabaacha mui Misri. Mungu atabatoshaka mui nchi. Atabapelekaka mwinchi aliahidia baba yetu. Kwa hii musinizike huku. Bapenda revelation biko hapa. Musinizike hapa. Muweke mwili yangu bien. Mifupa yangu muiweke mzuri. Siku ile siku itafika, mutoshe mifupa yangu, mwende izika Kanana. Maana Yusufu iko na certitude, anajua kule batatoka Misri kutakuwa bazima, mie ndakuwa mufu. Me mifupa yangu sitaki bakie Misri. Mifupa yangu iende ku udongo ya batate yangu. Sa Kutoka na kuya hakupinga ile hadisi. Kutoka 13, wakati Israeli liko natoka, Musa akaamuru walete mifupa ya Yusufu baende nayo Kanana. Yusufu alitafuta nini Kanana? Juu ya nini angesema muniache nikufie huku huku niko hero? Comme ça mifupa yangu bakwe na ivenere kila leo, baseme huyu alimalizaka njala Misri. Yusufu akuhangaikia kukuwa hero national Misri, na ndugu yake au taifa yake wataenda Kanana, nchi ya ahadi. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni ya kiroho yenye tafikaka, na ya pili ni yenye lishapita. Ya kwanza yenye tafikaka, bebalitoka Misri ni bazima na maiti, mifupa ya Yusufu ni picha ya parapanda yenye setalia. Wafu katika Kristo watafufuliwa, picha ya mifupa ya ndugu Yusufu. Na wazima ni wale wenye balienda sasa, bote banaenda Kanana, nchi ya ahadi, na benye banakufa ndani ya Kristo na benye biko hai, sote siku ya parapanda tutaenda mbinguni, picha ya Kanana yetu ya kiroho. Ile ni ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili njoo ya maana sana, njoo hii na mimi nataka itimilike kwako. Yusufu alijua kwa ulimwengu wa unabii wa kiroho kule mbele Yesu atakuyaka, na akikuya beba tafufuka, haiko benye biko mbali na Israeli, ni benye biko mkanana. Kwa hii mutoshe mifupa yangu Misri, mwende izika Kanana. Siku Yesu alilalamika kumsalaba, mili ya watakatifu si alifufuka, Yusufu naye akakuwa katikati ya